Shule ya Msingi ya Pongwe Mnazi iliyopo kata ya Kimange, halmashauri ya Chalinze, wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, imeishukuru serikali kujipatia fedha ambazo zimetumika kukarabati na kujenga madarasa mapya katika shule hiyo. Mwalimu mkuu wa shule hiyo ya Pongwe Mnazi, Msafiri Msafiri, ameeleza hayo kwenye hafla fupi ya uzinduzi wa madarasa na nyumba ya walimu iliyoambatana na hafla ya kuwaaga wanafunzi wa darasa la saba waliohitimu masomo yao kwa mwaka huu. Mwalimu Msafiri anatoa taarifa yake.
Ndani na ya wilaya na kitaifa kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa kutupatia madarasa mawili mapya na nyumba mbili za mwalimu ndani ya miaka hii minne. Ndugu mgeni rasmi, mwaka jana tuliingiziwa kiasi cha fedha shilingi milioni 8 kwa ajili ya nyumba ya mwalimu na nyumba ilimalizika, na sasa hivi mwalimu anaishi humo. Na mwaka huu tumepewa kiasi cha shilingi milioni 31,866,000 ikiwa ni nyumba ya mwalimu na madarasa, vyumba viwili vya madarasa. Kati ya hizo fedha mchangano wake ni kama ifuatavyo: shilingi milioni 11,300,000 kwa ajili ya nyumba ya mwalimu, shilingi milioni 20,566,000 kwa ajili ya madarasa mawili. Hayo ni mafanikio makubwa sana hasa kwa Pongwe Mnazi. Ndugu mgeni rasmi, tunatoa pongezi nyingi hasa katika idara yetu ya elimu ya wilaya kwa kutupigania hadi sasa. Ila pia ndugu mgeni rasmi, tukushukuru wewe binafsi kwa nafasi yako ya mwenyekiti wa wilaya, kwani wewe ni mfano wa kuigwa kwa kuwa mkweli hasa katika ahadi zako ulizotupatia, na leo hii umezikamilisha na wewe mwenyewe umeona mambo yanavyoendelea.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze Saidi Omari Zikatimu, yeye amewapongeza wananchi hao kwa matumizi mazuri ya fedha walizopewa kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vipya vya madarasa shuleni hapo. Zikatimu naye anaeleza.
Kwa hatua iliyofikia madarasa mawili na kuweka ofisi na jengo linaelekezwa kwamba pia vifaa vingine vipo. Niwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo inayofanya, kwa sababu fedha hizi tumetoa katika maeneo mbalimbali, lakini yako maeneo ambayo pia yameweza kutuangusha, na katika kutuangusha kwake watu kukosa kuwa na uzalendo. Kutuangusha kwake ni kutokana na watu kukosa kutoa nguvu zao, nguvu kazi ya jamii. Kwa sababu mwaka huu wa fedha tumetoa zaidi ya shilingi milioni 346 kwa mapato yetu ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya elimu msingi, lakini zile za serikali kuu tumepata zaidi ya milioni 260 kwa maana ya umaliziaji wa maboma, na hizo tumezigawanya katika halmashauri yetu yote. Lakini wako watu ambao wameshindwa kutekeleza vizuri, na ziko hatua mbalimbali katika maeneo ambayo wameshindwa kutekeleza kazi hiyo vizuri, kwa sababu fedha hizi ni kodi za wananchi, na wale ambao watakakuwa wamezitumia vibaya ni lazima wachukuliwe hatua ili wajifundishe kwa ajili ya namna bora ya kuweza kufanya kazi hizi. Kwa ajili ya ujenzi wa majengo yetu kwa kutumia force account. Leo tunaiona faida ya force account, madarasa ambayo yangekuwa thamani ya zaidi ya milioni 50 leo yanajengwa wastani wa milioni 30, yanawezekana akawa ameweza kukamilika. Sasa hii ni kwa sababu ya kujenga kwa force account. Sana shule hii imefaulisha kwa 100%, niwapongeze sana. Na ni imani yangu kwa mwaka huu kwa vijana walivyonielekeza, inawezekana pia ukaenda katika ile 100% katika kazi hii ambayo.